Na bila shaka kwa taarifa hiyo, kumbuka hii leo ni siku ya ukumbi wa siasa, tukiangazia mengi kuhusiana na miaka 15 ya katiba, baadhi ya hatua ambazo zimepigwa. Na studioni nitakuwa nikizungumza na wageni mahususi waliohusika kwa njia moja au nyingine kuhusiana na maswala ya utunzi wa katiba, akiwemo Daktari Ekuru Aukot, Profesa Kivutha Kibwana aliyekuwa gavana wa Makueni na pia wakili Martin Oloo, wote kwa pamoja. Na swali letu siku hii ya leo ni je, unahisi kwamba katiba hii ya mwaka 2010 inastahili kufanyiwa mabadiliko yoyote miaka 15 baadaye? Lakini kwingineko ni kwamba wawakilishi wadi 70 waliochaguliwa katika bunge la Nairobi wametia saini pendekezo la kumbandua gavana wa Nairobi John Sakaja. Ni taarifa ambayo tunafuatilia na baadaye tutakuwa tukikuletea moja kwa moja. Hii leo tumeona mengi ambayo yametendeka katika kaunti ile ya Nairobi, na pia tumepata kuona wawakilishi wadi wakizua rabsha katika bunge la kaunti ya Nairobi kuhusiana na maswala mbalimbali, na baadaye tutakuwa tukiona kulikoni. Ni baadhi ya yale ambayo tunafuatilia kwa njia ya moja kwa moja. Na mbunge wa eneo bunge la Manyatta Gitonga Mukunji na washukiwa wengine wawili watajua hatma ya kesi ya ugaidi wanayohusishwa nayo tarehe 5 Septemba mwaka huu. Upande wa mashtaka uliitisha siku 14 zaidi kukamilisha uchunguzi na ushahidi ambao umezuiliwa na maafisa wa upelelezi. Ombi hilo linapangiwa ama linapingwa vikali na mawakili wa washtakiwa wakitaka mahakama kutupilia mbali kesi hiyo ambayo wanadai kuwa haina ushahidi wowote.
So, Your Honor, all in all, what we are saying is that we need specifics. We need the IO to tell us where he has reached, and we need the IO to tell us what is this that is holding them back. Because when we came before you for the application, they were very specific. They wanted 14 days. We came back, you were gracious enough, you gave them 30 more days. We need to know what is this that is prolonging this investigation.
The DPP has to act upon information forwarded by the National Police Service to its office, and we are saying that the Office of the Director of Public Prosecution has not received that file to act upon in line with Article 157(11).
So we'll further mention the matter on 5th September 2025. This is marked as the last mention when the prosecution is expected to update the court on the progress of investigations and the issue of release of items confiscated from.